Kwingineko, kizaazaa kilizuka katika steni ya magari ya Kisumu hii leo baada ya polisi kukabiliana na wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma. Kulingana na wahudumu hao, polisi walitumia nguvu kupita kiasi katika msako wa kuwanasa wanaovunja sheria.
Taswira katika steni ya magari ya Kisumu Ijumaa mchana. Wahudumu wa uchukuzi wa umma na wachuuzi wanaofanya kazi hapa wakistahimili makali ya vitoa machozi. Uharibifu uliosalia ukidhihirika katika vyombo hivi.
Si hakuna kitu tumefanya, tuliambiwa tutengeneze matax tukatengeneza. Sa leo asubuhi tumeshangaa kuja kazi, maaskari wanatupiga mpaka na live bullet.
Sasa kama mtu anakula wanatupa tear gas na nini nawasha mtu anakula akilia. Ni mbaya.
Wahudumu hao aidha waliwashutumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kuwalimbikizia lawama ya utepetevu katika kukabiliana na utovu wa usalama.
It is unfortunate that the police come to look, to search for these people who are working for them themselves, to beat them, as one of them was beaten there, I myself. So I urge IPOA to come on in this point. I'm the one who will be a witness.
People are being knifed. They don't even go there. But the police is busy looking for local brew and attacking our fellow gentlemen.
Kulingana na idara ya polisi, watu 20 walitiwa nguvuni katika msako huo kwa kukosa stakabadhi za kuwatambulisha kama wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma. Msako huo ulianza hii leo kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu jijini Kisumu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.